Kipindi kinawajia, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu mtumishi wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert toka 5E CELPA NAYOTH Kadutu Industriel Bukavu, Kongo. Mungu awabariki sana wapendwa wasikilizaji wa Kristo wetu wote wanayote, wazee wa kanisa wapendwa mnaopatikana katika komini zetu zote ya Ibanda, ya Kadutu, lakini pia na ya Bagira kwa teritwari zetu mbali na karibu. Nyote Mungu awabariki sana kwa namna mnavyokuwa wasikilizaji wapendwa wa kipindi hiki Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Tunawatakia ninyi nyote weekend njema, dimanche njema. Mungu awabariki sana. Siko mimi mwenyewe hapa katika studio, ninakuwa pia pamoja na wapendwa wapendelevu wa kipindi hiki, tukiwa na mzee Liando na mzee Matabishi, mtumishi Abel, wanawasalimu nao pia popote ambako mnakopatikana. Wapendwa wasikilizaji, leo tutakuwa na somo mpya linasema juu ya kujilinda na unajisi. Somo hili halitaisha leo, labda linaweza kuwa na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini leo tutakuwa na sehemu yake ya kwanza, kujilinda na unajisi. Tutasoma katika kitabu cha Danieli sura 1, tunaweza kuangalia mstari wa 3, tunaishia ule mstari wake wa 9. Danieli sura yake ya tatu Danieli sura 1 mstari wake wa 3 tunaweza kumalizia kwa mstari wake wa 9. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Daniel Belshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwambia yule mkuu wa matowashi amupe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Inawaletea somo inayosema kujilinda na unajisi.
Amina.
Kujilinda na unajisi.
Amen.
Ukitaka kuwasiliana nasi unaweza kuwasiliana nasi kwa 085 33 50 165, 085 33 50 165, 085 33 50 165. Hiyo ni namba ya message, sio namba ya kuita. Unaweza andika tu message, lakini tafadhali usiite. Alafu ninataka kukuzungumzia neno la Mungu hapa kwa tunamaliza kusoma kwa Danieli sura 1 na ule mstari wake wa 3 hadi wa 9. Tumezungumzia neno la Mungu pale na tumesema neno kubwa letu la leo litakuwa juu ya kujilinda na unajisi.
Amina.
Kujilinda na unajisi.
Kweli.
Tunapozungumzia juu ya neno kujilinda na unajisi, pale tunaona amo maneno mawili makubwa.
Kuna tendo kujilinda, lakini na kuna neno unajisi.
Ndio.
Tukisema kujilinda, maana yake kwa Kiswahili nyingine ni kujichunga, ndio kawaida yetu au ndio Kiswahili ya kawaida.
Mm.
Tukiambia mtu ujilinde, inamaanisha kwamba ujichunge. Inamaanisha tena ni kujikinga.
Ndio.
Maana yake ni kujifanyia luba, ni kujifanyia ukuta, ni kujifanyia konde.
Ndio. Mm.
Kwa Kiswahili kingine ni kujihadhari na mambo fulani.
Mm.
Maana yake unaelewa kuna hatari fulani, unatakiwa kwamba uwe na ukingo kwa kujilinda na ile hatari.
Ndio.
Kama ni msemo wa Biblia, tukisema tujilinde, inamaanisha kwamba tujiepushe na mawaa. Tujiepushe na mawaa. Mawaa. Nikisema mawaa, maana yake tunaweza sema kasoro, tunaweza sema kunyanzi, tunaweza sema uchafu, tunaweza sema mabaya fulani.
Mm.
Maana yake kuondoa maalakini katika imani yetu au katika ushuhuda wetu, na ushuhuda wetu wa ndani na nje.
Amen.
Maana yake tukisema tujilinde, tulinde imani yetu na unajisi, tunatakiwa kusema kwamba tuishi bila majuto katika imani yetu.
Haleluya.
Kuishi bila majuto katika imani yetu ni kusema ni kulinda dhamiri yetu bila maulizo.
Ndio.
Ni kujitahidi dhamiri zetu zisiishi na maulizo katika kutenda, katika kufanya, katika kula, katika kuvaa, katika kuishi.
Mm.
Inamaanisha kila yoyote ile ambayo tunaweza kuifanya, tuhakikishe tunaifanya na imani yetu inaishi bila maulizo yoyote.
Ndio.
Yani tukiifanya, yani tukiitenda, tukiikula, tukiivaa, tukiishi, dhamiri zetu zinaikubali.
Ndio.
Hakutakuwa maregre, hakutakuwa majuto mule mzamiri yetu.
Mm.
Hakuna ukosaji wa amani usiku wala mchana ya msema ile nilifanya iko sawa vile alikuwa vizuri.
Mm.
Ni kuwa na amani ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuwa na amani ya roho, yaani mtu anaishi na amani kabisa katika dhamiri yake.
Mm.
Imani yake na dhamiri yake haimreproche kitu chochote kile.
Ndio.
Kile ndio tunaita kujilinda, kujikinga. Lakini katika ile usemaji tunasema juu ya neno unajisi. Mara tukisema unajisi, maana yake tunasema ubaya.
Ndio.
Maana yake tunasema dhambi, ndio msemo wa Biblia.
Mm.
Kwetu sisi Wakristo tukisema tujilinde na unajisi, inamaanisha tujilinde na dhambi.
Mm. Amen.
Mungu atusaidie wasikilizaji.
Amen.
Tukisema tujilinde na unajisi, yani tujilinde na kila jambo ambayo inaweza kutaka kufanana sawa nzuri, lakini sio nzuri.
Mm. Mm.
Kwa macho ya nje unaiona sawa vile ni nzuri, lakini baadaye saa unaisema au saa unaifanya, inakuletea maulizo katika dhamiri, inakuletea uchafu baadaye.
Mm. Mm.
Kumwanzo inaonekana sawa nzuri, lakini saa ukisha kuimaliza kuifanya inaleta ukosaji wa amani. Unasikia sawa vile hauko tena stable katika imani yako, hauko tena stable katika dhamiri, na inakuletea matashi.
Ndio. Ndio.
Ndio unajisi hili inatashe imani yako, inatashe dhamiri yako. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Sasa kila mambo yote inaweza kutashe imani yetu, kusuie imani yetu. Nadhani unakutanaga huko barabani, huko unatembea, labda motara inapita, gari inapita, inakusuia, inakurushia uchafu fulani, labda vumbi, labda maji, na wewe uliondoka nyumbani uko safi, lakini unakuwa fika kwa unaenda tayari una matashe fulani fulani, na inajionyesha leo ni mwenye anaweza kuona, anaona huyu mtu uko kwenye alichafuka. Na sisi tunatakiwa katika maisha yetu ya Ukristo tuilinde imani yetu na unajisi.
Amen.
Nitaka kusema nini hapa? Ni somo langu linataka kuleta tahadhari, linataka kuleta avertissement, linataka kuleta angalisho. Yaani katika kutembea kwetu, katika kusema kwetu, katika kutenda kwetu, nafasi yetu tunaingia, mahali kwetu tunaingia, lazima tuhakikishe kwamba hapa kwetu tunaikala ni pasafi. Iye tunafanya ni nzuri, iye mimi nazungumuza ni nzuri, iye mimi nakula inapatana na imani yangu, iye mimi navala tafadhali Inapatana na morale na éthique ya Ukristo. Hivi yenye niko amo binapatana na imani yangu. Ni kusema ili neno linataka kuambia Wakristo, kabla ya kufanya, kabla ya kutenda, kabla ya kusema, tunatakiwa kwanza tuwe na timazi. Tunatakiwa kwanza kuwa na kipimo ya kupima, tuhakikishe kwamba ye tunafanya haitasuie imani yetu.
Amen.
Ye tunafanya haitaichafua imani yetu.
Ndiyo.
Ye tunafanya haitatuletea unajisi katika maisha yetu ya Ukristo.
Kabisa.
Mungu wetu awasaidie wasikilizaji wapendwa.
Amen. Amen.
Ningali katika ingilio la somo letu. Somo letu kama umetukuta njiani, tuko tunazungumzia juu ya kulinda imani yetu na unajisi, kuiepusha imani yetu na ubaya, kuiepusha imani yetu na lawama, kuiepusha imani yetu na makasoro.
Amen. Kabisa.
Maana yake tuishi na zamiri bila majuto, tuishi na zamiri zinatulia, tuishi na moyo wenyiko pole kabisa na poa kabisa mbele ya Mungu wetu. Hapa kwenye nimesoma neno la Mungu nimekutana hako vijana ambao watanisaidia kukuletea maelezo. Vijana hawa walikuwa ni wane, kulikuwa Bwana Daniele, kulikuwa Hanania, kulikuwa Mishaele, kulikuwa na Azaria. Vijana hawa wametoka kule kwao Yerusalemu, hali wakijua Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anaitwa Jehova, na walimwamini na walipokea neno lake na walilikubali.
Ndiyo.
Wameenda huko katika utumwa, wamebebwa kule utumwani na tayari wamepokea neno na tayari imani yao imepokea neno.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa vijana hawa wamepata proposition ya kuingia katika cour royale, wamepata promotion, wamepata neema ya kuchaguliwa sawasawa na agizo ya mfalme. Maana mfalme aliagiza kwamba atafutiwe watu ambao kulikuwa macritères. Pale kwenye aya yake ya 3 kwa hii sura ya kwanza, Biblia inasema vijana wasio na mawaa. Pale ku aya ya 3, premièrement wasiwe na mawaa. Hawa vijana waliremplir ile condition. Wazuri wa uso, vijana hawa wane waliremplir. Wajuzi wa hekima, walitoka kule na wana hekima. Werevu kwa sababu ya maarifa yao, maana yake walikuwa na connaissance. Wenye kufahamu elimu, maana yake akili zao zilikuwa capable kukamata matière. Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme, c'est-à-dire wenye wako compétent, habawezi ogopa, habawezi bako na autorité. Lakini pia tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Ndiyo.
Hizi ndizo shurti zilizowekwa, lakini kwa zile shurti kuliongezwa shurti ingine, nayo iko wapi? Biblia neno la Mungu inasema namna gani? Waliagiziwa posho, yaani kwa ile aya yake ya 5 kulikuwa critère ingine. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akawafanya nini? Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Hapa ndiko Danieli alikuwa mkengeufu, alirevuka, lakini sio kukengeuka. Yani alipata akili mapema katika hizi critères zenye walileta, zenye zinawaangalia wao, waliona wanazitimiza. Lakini critère nyingine yenye mfalme aliweka kwamba wale chakula cha mfalme, lakini na kinywaji, yani divai ya mfalme, yani ration ya mfalme, na ndiyo nayo watakayoitumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Danieli hapa ndiko alikuwa na lupi. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Kusudi imani yetu ilindwe na unajisi, ilindwe na ubaya, tunatakiwa kila kwe tunaenda sisi mambo wengine waione na macho mawili, lakini sisi tuione na jicho lingine la tatu.
Amina.
Yaani katika dunia kila mtindo inaweza kujitokeza, kila mvumo inaweza kutokea, bengine bataipokea mara moja vile inakuja, lakini sisi waamini, sisi wa Kristo, kabla ya kuifanya, kabla ya kuipokea, tunatakiwa kitu tunaita uchunguzi.
Amen.
Yaani sisi tutachunguza kwanza mambo, sio na macho haya mawili yetu tunaangalia nayo, lakini tunatakiwa tuwe na licho ingine ya ziada, ya nyongeza, ya ajoute. En d'autres termes, sisi tutaona zaidi ya vile wengine wanaona mambo. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Ningali naeleza kusudi upate kujipata katika somo hili.
Somo ni kulinda imani yetu na unajisi.
Amen.
Sasa Danieli yeye pamoja na wenzio waliona sawa vile haiko problem. Sababu ile kula chakula yenye inatoka kwa mfalme, au contraire kwao waliona sawa ni heshima moja ya ajabu. Waliona sawa wamepewa heshima na wamepewa nini, niseme nini basi, kukubaliwa kula rasio moja na mfalme, kula chakula kimoja na mfalme, kuishi pamoja na wale wengine. Lakini Danieli yeye alianza kuelewa mara moja kama hapa kumekutaniwa hatari.
Ndiyo.
Kazi ni nzuri, lakini kriteria za kazi mko hatari ya imani yetu. Ni ile Danieli aligundua. Alielewa hii chakula kwanza kabla mfalme aitumie, kinywaji kabla ainywe, inatolewa kwanza kwa miungu. Na wale wote wenye wanaikula wanajiunga na ule Mungu. Maana yake wakiikula katika ulimwengu wa roho wanaitika uongozi wa ile miungu, wanaitika kujiunga na ile miungu.
Ndiyo.
Tandiske Danieli alielewa sata ikula na saba takunywa, wanaikana imani yao directement, wanakana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na wanajiunga na ile miungu ya wapi? Ya Babiloni. Sasa na hii ilisababisha Danieli yeye hii kritere ya chakula aichungulie na licho ya tatu.
Amen.
Mungu awasaidie Wakristo wapendwa, katika zamani hizi tunaishi, siècle hii 21e siècle, tunatakiwa sisi tuwe na licho ingine.
Amen.
Tunatakiwa tusindikizwe na licho ya Roho Mtakatifu, sababu ule Roho yeye anaona mambo kabla hayajatukia na anaiona tofauti na jinsi sisi tunavyoiona.
Amen.
Sasa huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatujalia neema ya kuona mambo tofauti na jinsi wengine banaiona.
Amen.
Wao wataiona kikawaida, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu atatupa macho ya ndani, ambayo ile macho ya ndani itatusaidia kugundua hatari ya inajificha nyuma ya ile kitu.
Ndiyo.
Hata kama bengine baliona ni kitu tu sawa na vitu vingine, ni kawaida sawa na mambo mengine, ni mtindo sawa na mtindo mwingine. Hamuone ninyi wenyewe ma movement fulani zinatokea katika hii dunia, kumbe ni za mondialist, kumbe ni za ulimwengu wa giza. Sisi tunaziona sawa vile ni kawaida tu, dunia lazima itokeze mambo yale. Kama ni shuleni imetukia, kama kazini imetukia, sio kama ni mjini imetukia, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni licho yetu ya tatu ndani yetu, haleluya, anatusaidia kugundua hatari iliyo ndani.
Amen. Kabisa.
Lakini pia kuna jambo lingine linatusaidia kugundua ile hatari, ni experience ya imani yetu. Danieli yeye alikuwa alishakuwa experimente. Yeye ndio alitanguliaga katika ile utumwa kule Babeli. Sasa na yeye kule aligundua kwamba chakula ibana kulaga huku inapitaka kwanza kwa miungu. Mfalme hakulake chakula yenye habakutambikia kwanza. Oro yeye alielewa kwamba Mungu wao hawaitikie kwamba wakule chakula ambayo inafanya nini, inatambikiwa. Na kaelewa mara moja kwamba tukikula hii chakula tunainajisi imani yetu. Oh, Mungu awe pamoja na ninyi.
Amen.
Mungu awasaidie ninyi wa Kristo mnaonisikiliza. Kila kitu chochote mtakachokifanya katika maisha yenu, msikuwe mnaifanya na hamuichunguzi kwanza. Hakikisheni kwamba mambo yemi nafanya, hii chakula yemi nakula, hii kinywaji yemi nakunywa, hii mavalio yemi navala, hii tabia ye niko nayo, hii hali yenye nilisha adopte, eske haina impact juu ya imani yangu? Inafaa muhakikishe kwamba kila mambo mtakayoifanya vema itakuwa na impact positive au negative juu ya imani yetu.
Ndiyo.
Na mkishahakikisha kwamba iko na impact negative, inaweza inajisi imani yetu, inaweza ichafua imani yetu. Hata kama ni kazi tutaiacha, hata kama ni chakula tutaiacha, hata kama ni mavazi tutaiacha, hata kama ni urafiki tutauacha, hata kama ni mafaveri tutaacha zitombe.
Ndiyo. Amen. Kabisa.
Sababu tunagundua kwamba tutazipata, lakini baada ya kuzipata zitainajisi imani yetu, zitaichafua imani yetu, zitachafua utumishi wetu. Kama ni urafiki, tunajua katika urafiki huko unainajisi imani yangu. Afadhali ni kuiachana jamani ye. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Ni hapa ndiko Danieli yeye anagundua, ningali katika ingilio, sijaanza hata nukta ya kwanza. Ni hapa Danieli yeye aligundua kwamba katika hii chakula muna unajisi. Ningali katika sehemu ya pili ya somo hili, nitakuwa rudilia baadaye manukta hizi, lakini ninapenda nirudilie hii nukta ya ngapi? Ninapenda nisome hii aya ya 8.
sababu ndiyo inazaa somo yetu. Naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Danieli sura 1 na aya ya 8. Danieli sura 1 aya ya 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Haleluya.
Amen.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamomba yule mkuu wa matoashi amupe ruhusa asijitie unajisi.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Mwintroduction yangu niko nataka nikokote uelekevu ya Wakristo wenye wananisikiliza na watu wote mahali kwenye mnapatikana, kuambia nini? Mujue kusema hapana mbele ya mabaya.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mujue kutangaza msimamo wa imani yenu. Mujue kutangaza officiellement mbele ya marafiki, muonyeshe urafiki, muonyeshe Ukristo wenu hadharani. Sio Ukristo yetu iwe ya makwapa. Hapana. Tunatakiwa Ukristo yetu tuitangaze hadharani.
Amen.
Tunatakiwa Ukristo yetu iwe officiel. Tuiofficialize mbele ya wengine. Tuwaonyeshe wazi kwamba ninyi mfanye ile, lakini mimi Ukristo yangu hainiitikii. Imani yangu hainiitikii.
Amen.
Inafaa muwaonyeshe wazi wazi, muwaondoe katika mashaka. Wale marafiki yetu, wale wazee yetu, majirani zetu, wale washirika wetu wa kazi, wale wakuu viongozi wetu wa kazi, ni vizuri tuwatangazie msimamo wetu wa imani.
Amen.
Tusikuwe tunaitika bitu ovyo ovyo, tunasema oh, ndaenda na bijere, ninaamini Mungu ataniwezesha, nitaona gisi ndaenda na bibeba. Danieli hakupenda ile. Ninapenda Danieli hapa alijua kusema hapana mbele ya mabaya.
Amen.
Ninamfananisha na Yusufu pia pale kwa Mwanzo sura 39 na aya ya 9 na ya 10. Yusufu yeye akamwambia bibi ya Potifa, siwezi. Haleluya.
Amen.
Akaelewa kwamba hii na mimi Yusufu niko na tamaa sawa na vijana wengine, mwili yangu nayo inaweza tamani sawa na wengine, lakini alijua kuambia tamaa zake hapana. Alijua kuambia mwili wake hapana, lakini pia nalijua kuitangaza mbele ya bibi ya Potifa.
Amen.
Alijua kumwambia kama ulikutanana na vijana wengine wenye ulipropose ngono na wakaitika, lakini mimi ni hapana.
Hapana.
Wao ni wao na mimi ni mimi.
Amen.
Wale hawana neno, lakini mimi Yusufu nimetoka kwetu na nilishajua amri za Mungu kwamba nisizini. Na kwa vile amri za Mungu zinaniambia nisizini na siwezi kuzini.
Amina.
Hapa ndiko niko napenda sana kupeleka Wakristo katika shabaha ya hii somo kwamba tujue kusema hapana mbele ya kila mambo ambayo inaweza kuichafua imani yetu.
Amen.
Tujue kujiabstenir. Oh, haleluya.
Amen.
Tujue kujizuia mbele ya mabaya. Tujue kukesha mbele ya mabaya. Tujue kukamata frein mbele ya kila jambo linaweza kuichafua imani yetu. Tusiitikie mambo muhaya, tusifanyie mambo muoga, tusifanyie mambo muwasiwasi juu tuko mbele ya bakolege, mbele sijue ya bakamarade, bakolege de service, mbele ya wakuu sawa na mie, baara yangu, bastati yangu, inakufanyisha mambo yenye haungefanya. Unakunywia pombe muboga, unakunywia pombe muhaya, unafanyia dhambi muhaya, na unajua wewe peke ni dhambi juu ya boga, juu ya haya. Lakini mtu mzima katika imani ni mtu mwenye anajua kusema hapana mbele ya dhambi, hapana mbele ya mabaya.
Amen.
Ile njo ninawatakia. Ninafurahia sana hawa vijana wawili wa kuletea mfano Bwana Daniel, lakini pia na Bwana Yusufu. Hapa bibi ya Potifa alibakia na naelewa ya kwamba kukingali vijana wenye wanamuogopa Mungu. Hata kama alimcreate ile infraction, lakini je vous assure que zamiri za bibi ya Potifa zilikuwa zinamwambia hata kama unamchafua ukiana, lakini angali na msimamo wa neno la Mungu.
Amen.
Angali anajua Mungu wake. Muache watu watuzarau jinsi watatuzarau sisi wa Kristo. Me afadhali tuonyeshe msimamo wa imani yetu. Afadhali tuonyeshe kwamba kweli tumeokoka. Hata kama batatukamata kama wajinga, hata kama watatukamata kama wapumbavu, labda na hii modernisme yetu bakukamate kama niseme nini basi, mushenzi.
Lakini kubali kwamba ile mshenzi yako Biblia inaiitika.
Amen.
Banakuita mshenzi kusudi upendeze moyo wa Mungu. Na uichunge imani yako bila nini? Bila unajisi. Uchunge Ukristo wako bila unajisi.
Amen.
Yusufu alionyesha msimamo wa imani yake mbele ya huyu mama.
Ndiyo.
Juu mnakutana langage courante, batu bamba mingi banasema, banazungumza, banasema oh, batu yote ni hivi, batu yote ni hivi. Na kama kuna mtumishi moya alifanya dhambi inageuka ya watumishi yote. Kama kuna Mkristo alifanya erreur inageuka ya watumishi yote. Me inaomba kama kuna mtu mwenye mnatumikaka naye, na inawezekana alitumikaka na Mkristo moya mvuguvugu, alitumikana na pasteur charlatan, alitumikana na Mkristo mwenye hana nizamu ya Ukristo. Unatakiwa wewe ucorrige ile maerreur.
Amen.
Kuona Mungu amekukutanisha tena na ile kikao na ile kikundi ya watu wenye wanajua kama Wakristo wanalewa kwa siri, inafaa waonyeshe msimamo kwamba wewe umeokoka.
Ndiyo.
Haleluya. Usitombe mwa ile même erreur yenye balikutanako Mkristo mwingine moya, na kumwisho baanze sema ah, kumbe ni maisha ya Wakristo yote, kumbe hivi na njo baporo banakuaga, kumbe hivi na njo bapendekose banakuaga. Msikilizaji mwenye uko unanisikiliza, ilinde imani yako bila unajisi.
Amen.
Na kila mara kwa hii mikrofoni nazoeaga kuwaambia, muache watu washindwe kuamini Mungu wetu, lakini baelewe ya kwamba sisi tuna Mungu aliye hai.
Amen.
Batafute namna ya kutuchukia, lakini habataipata katika sehemu ya Mungu wetu.
Kabisa.
Batuchukie mu mambo mengine, lakini habari za Biblia habatapata nafasi. Habari za morale ya Kikristo basipate nafasi. Basi kwa banasema oh, gisi tunaanza vala na njoni na nyinyi mnavala. Bienye tunaanza kunywa na nyinyi mnaanza kunywa. Mimi nataka leo nibambie bale banasema kama baporo se we iko savila huko mporo modéré. Tutakuwa modéré aye. Inafaa tukikutana na bale wanajua kama baporo walishakuwa modéré. Maana yake kuwa modéré inamaanisha abo banaweza kunywa kapombe, banaweza fanya hiki, banaweza zini na hakuna problème, batazini na banaimba, batalewa na banaimba, batakunywa kapombe juu bako ba modéré. Si hatuko modéré bwana, tulishasirimuka zamani.
Amen.
Neno la Mungu lishatusirimula zamani.
Haleluya.
Munatakiwa kwamba mkiingia katika ile kikundi ya namna ile, muonyeshe wazi wazi msimamo wa imani yenu.
Ndiyo.
C'était le cas ya Daniel. Mimi namwacha kwanza Yusufu sababu nilimkamata kama mfano. Lakini Daniele yeye aya ya 8 nasema aliazimu moyoni mwake.
Kaamua kabisa.
Haleluya. Yaani Daniele ile moyo yake haikupokeana na ile. Na Mizali sura ya ngapi? Ya 3 aya 24. Acha nione kama njo ile. Tuone nayo inazungumzia namna gani. Tuone neno la Mungu linasema namna gani pale. Nadhani itakuwa sura ya 4. Ngoja nione kama ni sura ya 4 na aya yake ya ngapi hii? Mizali, Biblia inasema namna gani hapo? Sura 4 aya 24. Eske ni hii niko natafuta? Neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Itakuwa aya 23. Nilikuwa natafuta 25, kumbe ni 23. Ni Mizali 4:23. Ninaisoma katika jina la Yesu. Mimi niko naruka 24 japo ni 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Neno hili nataka nililinganishe na hii aya yake ya 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakati aliyachunguza na kuyaangalia mzuri mzuri, Danieli yeye akagundua, akaelewa, hii haipatane na moyo wangu. Zamiri ya Danieli ikapiga. Lakini bagage neno la Mungu le Danieli alipokea juzi na jana, akakumbuka kwamba neno la Mungu halimkubali. Haleluya.
Amen, amen.
Kula chakula ilitolewa kwenye mizimu haipatani na imani yake.
Haiwezekani.
Lakini niko na besoin ya kazi, mimi nataka nitumike. Na Danieli akajua kwamba bakiniitikia kutokula hii chakula inamaanisha kazi ni yangu. Hii critère yabo sitaikubali. Bakinikatalia ni kusema na kazi inaishi.
Inaishi.
Ninaamini Mungu wangu anaweza kunipatia kazi.
Amen.
Kuna ufunuo ninapata pale, ninataka niwaambie ni gani. Msikuwe mnaitika kusakrifia imani yenu juu ya kazi. Sababu imani inaleta kazi, lakini kazi hailete imani.
Mungu awasaidie. Ninairudilia tena wasikilizaji wa mko mnanisikiliza, ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa msalo yako, ukiwa kwenye gari, popote ambako unapatikana, ninakuarifu kwa neno la Mungu, ninakushauri, ninakuelekeza, usisakrifie imani juu ya kazi, usisakrifie imani yako juu ya kuolewa, usisakrifie imani yako juu ya uchumba. Asenjo utalinda uchumba, unakubali uzinifu na ukiana, njo ulinde ile fiancé. Unaitika kufanyisha vya mubaya na kupeleke nafasi zenye hazipatani na etike yako kusudi njo usauvegarde ile uchumba, lakini kumbe umeitoa kumwenshere imani yako, kumbe umeiuzisha kubei rahisi. Na Danieli aliazimu moyoni mwake akajua, tunapata kazi lakini imani inakuwa sacrifiée. Tunapata kazi lakini Mungu atatuacha. Tunapata kazi unajisi nayo inaingia, na Mungu wetu hapatanake na unajisi. Yaani tukijinajisi kwa hii chakula, siku itaingia mkinywa yetu tu na Mungu anatuacha. Na tena tuko kwa watu, tutakuwa wageni wa nani? Oh, Daniele usiku yote ilikuwa na waza mumoyo yake. Biblia inasema lakini Daniele aliazimu moyoni mwake, aliamua, alideside, alisema byenye bitakuwa bikuwe, lakini dawa moja ni sauvegarde imani yangu, niikinge imani yangu, niichunge imani yangu. Haleluya! Tuwapate wapi Wakristo sawa na hawa? Tuwapate wapi vijana sawa na hawa wenye watasema kama huyu garçon ananichumbia ufie, mimi nampenda, mimi naona matentatives za ufie ni za kuniséduire, ni za kuniingiza mu maerreurs. Hii kazi ni nzuri, muna mshahara, lakini mimi naona kuko risque, imani yangu itakuwa bakia mwa hii kazi. Nitaitumika, nitakula, nitashiba, nitajenga, nitanunua nyumba, lakini minaona en fin de compte imani yangu itaishililiaga mwa hii kazi tu, iko sanda izika mwa hii kazi. Ibu rafiki moya mi naona inanifalia, lakini niko naona kumwisho itazika imani yangu. Mambo sawa na yale njo mtakuwa mnaangalia vizuri, Wakristo wasikilizaji. Msikuwe mnasakrifia imani yenu juu ya faida za mwili. Ninarudilia tena ile msema ye nilisema, nayo ni gani? Imani inaweza kuleta kazi, lakini kazi haiwezi kuleta imani. Mungu awe pamoja na ninyi na Mungu awasaidie. Wasikilizaji, niko nafundisha somo lile linasema juu ya kulinda imani yetu na unajisi, kujilinda na mawaa, tuwe bikira safi. Paulo anasema mimi ninamtafutia Kristu bikira aliye safi, asiye na mawaa, asiye na kunyanzi. Haleluya! Munatakiwa kuichunga imani yetu intact, kuifanyia luba. Tutatembea. Kuna watu bengine banajua kutembea mu matope di. Bandugu yangu wasikilizaji, kuna watu wanajua kutembea mu matope. Hata kama matope ni ya hela, lakini atatembea mo pole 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 pole, na mpaka unakutana anafika kwenye anakuja. Na bengine bako banamwangalia banasema, eske huyu mtu kweli yeye alipita wapi? Alitembea eh. Na mule mlugha ya bamama yetu ya mashi kugenda ngangwananzi. Muchilange ngangwananzi ninyi wa Kristo. Kuko ile kidudu ngwananzi, sijui banaisema yeye mkiswahili maraba, ile neno inanieshape. Me bale bamushi banasikia ngwananzi basi. Benye batakuwa banaijua baelezee benzawe bako pamoja. Ngwananzi inaishi mu budongo, lakini haifanane budongo. Na nadhani benye tuko pamoja nao mwa studio nao banakubali hili. Ngwananzi hayo inaishi mu budongo mu matope. Haishi inji. Makawa yake ni munini? Ni mu budongo. Lakini haifananake budongo. Ukiikamata unakutanaka tumbo yake iko pia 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 mweupe sana. Bule bumakucha yake kama bubidole basi niite vile. Unakutanaka habuna mo makucha. Sorry, habuna mo udongo. Sijui kama mtaitika ile Kiswahili yangu. Mujikaze na nyiba Kristo mwishi sangwa na nzima hii dunia. Ngwananzi yenye inaishi mu budongo lakini haichafuki. Na sisi tuishi mwa hii dunia ya basherati, dunia ya walevi, dunia ya mabaya, ya uongo, ya uaji, ya ulevi, kuhesabia kuchoka. Nyipeke mnaona ya inceste, ya homosexualite, sijui ya mabaya gani. Me Mungu awape neema ya ngwananzi. Muishi sawa ngwananzi mwa hii dunia.
Ngwananzi yenye inaishi mu budongo lakini haifanani budongo. Na sisi tutaishi mu dunia lakini imani yetu haitafanana dunia. Bukristo yetu haitafanana dunia. Tutatembea mwa hii barabara ya benye dhambi, mwa hii barabara ya watenda mabaya, tutauzisha mu masoko za watenda mabaya, tutatumika na watenda mabaya, lakini hatutajifunza mabaya yao. Mabaya yao haitatuambukia. Tutasoma etablissement moya na balevi na bachawi na balozi na bakahaba. Tutaishi quartier moya na wao, tutakuwa etablissement moya, lakini kila ile Kiswahili haitaishaka. Sisi ni sisi, wao ni wao. Inamaanisha tutaishi sangwa nanzi. Haleluya. Tafadhali tutajilinda na unajisi. Unajisi tutakutanana nayo mubarabara, tutakutana nayo mu mikutano, tutakutana nayo mu mavaze, tutakutana nayo ku masomo, tutakutana nayo shuleni, tutakutanana nayo na batatupropose hayo. Kila mara mimi nazoeaka kuambia hivi watu wale wengine, mimi hatukusomea pamoja. Il y a les personnes qui ne pèchent pas. Ce n'est pas qu'ils ne peuvent pas pécher, mais tout simplement ils n'ont pas l'occasion de pécher. Kuna wale watu mnawaona mnazani wanajilinda na mabaya. Abajilinde na mabaya, me mabaya hayapiga hodi kwabo. Siku mabaya itapiga hodi ilipeshero. Ils ne pèchent pas parce qu'ils n'ont pas l'occasion de pécher. Mais lorsque l'occasion se présentera, ils pécheront. Batafanya dhambi. Mungu akusaidie wewe mwenye uko unajifanyisha kama hawezi lewa juu faranga hayaingia. Hawezi zini juu faranga hayaingia. Na badada habayakuvalia buchi, na bakaka habayakukarese. Me siku utachumbiliwa na bakaka babaya utazini. Siku utachumbiliwa na kaka mwasherati utaufanya. Siku utapata faranga unagusa mwai mfuku ni faranga, mwai mfuku ni faranga. Tuko tunakuona mtakatifu Matayo, kumbe wewe ni mtakatifu Shabwenge tu. Ni juu ya krize ndio maana tunakuona mtaratibu mkanisa. Ndio maana tunaona unajishusha kumrago baba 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 baba. Lakini kesho faranga ikiingia, faranga inaingia unaanza lewa. Mungu akuhurumie na kuwezesha. Me niko na kokota wa Kristo kwa hii 8e verset ya chapitre 1 ya Daniel. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi. Haleluya.
Amen.
Daniel occasion ya kula ilikuwa, occasion ya kunywa ilijipresente. Oh, kula mzuri sana na ashibe. Me ile chakula alitia mo kwanza thermometer. Ile chakula kwanza alibeba mulabo, akaibeba kwanza ku microscope ya mbinguni. Na sana iweka ku microscope ya mbinguni neno njo microscope yetu. Microscope ya Daniele neno ikamwonyesha mwai chakula mko unajisi, mwai kinywaji mko unajisi, minyo iko umukiana, virisi iko umukiana. Usikunywe na kuikunya utaasi Mungu. Utapokea magonjwa ya imani, utainajisi imani yako, utaunajisi utumishi wako na mwito wako yenye Mungu alikuitia bwana Daniel. Haipatane na ibi. Msikuwe mnakutanana na wale baporo modere, mnaanza kunywa sawa na wao. Oh, wewe ndio utaenda mbinguni na migulu, na naanza kuhadisia pastor fulani ilimkutana iko akunywa, mwenzako fulani mkutano, lazima umjibie yule ni yule na mimi ni mimi. Mimi sifanyake dhambi juu sina mali, mimi ndapata mali na ndabakia mwaminifu kwa Mungu. Vile ndio mtawatangazia. Mungu awawezeshe nawe pamoja na nyinyi. Neno letu liko linagusia juu ya kujilinda na unajisi. Ninapenda nizungumzie mambo fulani ambayo unatakiwa kujua, hata kama muda yetu inaenda, lakini ninaamini utanisikiliza. Kuna mambo fulani unatakiwa kujua, maana ukibingia tu hivi hivi na uangalie vizuri, ina hatari ya imani yako. Lazima mambo haya uijue. Mambo ya kwanza, nafasi yenye tunaishi. Jambo la kwanza lile utaelewa, nafasi yenye tunaishi iko na impact positive au negative kwa imani yetu. Ninarudia tena mzuri, mambo unatakiwa ujue Mkristo, mahali yenye unaishi inaisaidia imani au inaihatarisha imani. Quartier unaishi ndani inahatarisha imani au inasaidia imani. Entourage yenye uko amo inasaidia imani au inahatarisha imani. Ndiyo maana ninyi Wakristo mnaopatikana kule Nyamugo, mule Moesansi, kule Bagira, Muibanda, sijui kule kuma territoire, Kokote kule kwa huko unanisikiliza Kalonge, hata na wale wasikilizaji wewe watanifuata kwa YouTube, juu mimi najua YouTube mtanifuata. Na wewe mwenye uko Ulaya, na wewe mwenye uko Europa, uko Asia, uko sijui Afrika mwinchi fulani, ile inchi yenye uko wamo pale kwenye unaikala saa hii iko na impact ya imani yako, positive au negative.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama mnakatala nitaijustifie na maandiko matakatifu. Kokote mtakakopatikana, mnatakiwa kwanza ile masenses tano yenye inatumikaka kumaisha ya mwili itumike pia na kumaisha yako ya kiroho. Inaomba ile cinq sens nayo kwa nafasi yenye unafika inaomba kwanza ile odorat ya kiroho. Odorat njo nini? Si njo kunusa. Inaomba ile pua, si njo inanusaga, basi niseme vile. Inaomba pua ya kiroho, ile milieu yenye uko amo. Inaomba uipandishe ulu uishushe chini, uibebe kushoto kulia, sawa boussole. Usikie si réellement Mungu iko pale.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Pua yako lazima inuse uwepo ya Mungu pale.
Kabisa.
Mais inaomba ile sens ingine le toucher, si njo mwili yetu. Inaomba usikie kama kuna kitu inanigusa hapa. Niko nasikia ninagusa hapa kama Mungu iko. Hakuna ukame. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Lakini pia ile tunaita l'ouïe. Njo nini? Njo kusikia. Inaomba masikio yetu isikilize nyimbo zenye mimi nasikiaga hapa, isiki zinakuwa kama Mungu. Masemi ya mimi nasikilizaga mwa hii quartier. Mimi nawapa tahadhari nyie wa Kristo. Maquartier zenye mnaishi amo ziko na maimpact na imani yenu. Nirudilie pale kwa mimi nasema pua yako hainusake Mungu pale. Odeur unasikiaga pale tu ni ya bulozi. Odeur ya uchawi. Odeur ya ukahaba. Lakini pia nirudie ku l'ouïe, masikio. Nini ndio unasikilizaka? Ujimagine quartier nyuko amo kuko wakati we peke ba mama ba ile quartier bakienda nje banachambana. Unakimbiaga mnyumba. Unajificha.
Ndiyo.
Masikio yako haisikiage hata wimbo ya wokovu mwa ile quartier. Bale banakuzunguka, we masikio yako ikisikia mambo ya Mungu ni kuingia tu mchorale. Ni wakati tulienda mkanisa. Mais désolé, ukiingia mwa ile quartier bitusi. Donc banajua kufignole, banajua maconjugaison na maverbes ya vitusi. Ukibaomba madictionnaire na mamots nouveaux ya bitusi. Kuko hata bitusi banachambana, wewe unasikia njo tunasema mulugha ya mama byanashaza kabwa.
Ndiyo.
Maneno yao inaweza tapikisha umbwa. Ujimagine masikio yako kuwa inasikiliza bila kila siku itwayo leo. Nadhani kama niko na wasikilizaji wazuri na wanafunzi wazuri wanakumbuka wakati niliwafundisha juu ya recueillement. Nikabambia kwa nini tuna lazima ya kufanya recueillement. Tuna lazima ya kutafuta uso wa Mungu kila leo. Ni kwa sababu kule kwetu tunapita, macho yetu inaona mambo mengi, masikio yetu inasikiliza mambo mengi, vinywa vyetu vinanena kule, na tunarudia na manini, tunarudia na makushi, tunarudia na vumbi, tunarudia na mayani na machenga basi na mbweha wadogo wadogo.
Ndiyo.
Mesa tunapita muwepo wa Baba, ni moto inateketeza.
Haleluya. Haleluya.
Inateketeza ile recueillement. Sasa tunakutanana na Mungu, inateketeza vile vya vituingia mu masikio. Mchana yote unachuruziaka pembeni ya nganda, bako banapiga tu kamatia chini, kamatia chini, na unarudia tu masikio iko yelelelelele, kamatia chini, bile tu ndio binabakia mu moyo yako, mu roho yako. Mais ukifanya recueillement, ukijiconcentrer mbele ya Mungu katika kutafuta uso wa Mungu, ile tena uwepo ya Mungu inateketeza bile tena.
Amen. Amen.
Unasikia tena inakupandisha. Mais ukibishindamo leo, unabishindamo kesho, mwaka mzima itakugeukia kushe. Mkristo mpendwa, ni pale unakutanaka mtu alishakazimika na hajui nini ilimzimishaka na hajui alizimika siku gani.
Yo.
Ni kwa sababu milieu yenye tuko amo, macho yetu byenye inaona pale, masikio yetu byenye inasikiliza pale, mikono yetu byenye inagusa pale, vinywa vyetu vyenye inanenwa pale, macho yetu na pua yetu yenye inapumua. Kama hatupite muwepo ya Mungu inatugeukia kushi. Mungu atusaidie. Mnaona vumbi wakati kuinaingia kumeza na hamuipanguzi. Kama vumbi iliingia lundi hakupanguza. Shibe tunatumika mu bureau, nadhani mnaona ile. Unafanya tu 2 jours 3 jours auingie mu bureau, unajiretrouver kunarudia maétagères zote, Biro, vitabu, mashine beuliachaka, unakutana vyote bilisha yala vumbi. Me ukiangalia na macho hivi haone ile vumbi inakuyaga wapi. Vivyo hivyo macho yetu ya kiroho pale kwenye tunakuaga, ile quartier tunaishi hapo, inatuvumbilia, inatuletea vumbi, iko na impact juu ya imani yetu.
Ndiyo.
Mungu atusaidie. Niende katika Biblia kwa dakika ningali nazo. Niwaambie nini? Niwaambie kwamba Danieli ile nafasi yenye baliingiaka, ile nafasi yenye waliingia kule kwenye walienda kule Babiloni. Wapendwa, Babiloni ilikuwa na impact juu ya maisha ya hawa vijana.
Ndiyo.
Ni nini inaimaanisha kwamba walikutana impact? Sababu sawa wanatoka Yerusalemu, Yerusalemu kule kulikuwa kunatajwa tu Mungu huyu mmoja.
Moja.
Jina lake ni nani? Ni Jehova aliyeumba mbingu na nchi.
Amen. Dunia.
Na walimuamini na walimpenda na walimtumikia. Mesaba nafika kule Babiloni, wanakutana kule kuna yala mamiungu, kule kuko mamiungu, imani yao ikashambuliwa.
Ndiyo.
Nafasi kwanza ikaanza shambulia imani yao, na hakuna mwingine mwalisha ishambulia. Juu macho yao sasa inaangalia, inaona masanamu.
Ndiyo.
Masikio yao sasa inasikia majina mbalimbali, inasikia Mungu Nego, inasikia sijue Bali, inasikia Aku. Sasa na hawa wote ni wa Mungu wenye hawakuzoea kusikia kule, na hii inaanza kuleta wasiwasi katika imani yao. Mungu atusaidie.
Amen.
Ninataka niwapatie karibuni majina mangapi hapa kwa uchache tu. Sawa, ule Mungu mwenye walikutana kule mwenye anaitwa Baali. Baali maana yake anaitwa Bwana, Seigneur.
Bwana.
Oro wa Ibrania nao Mungu wao walimuita nani? Bwana. Hii nafasi yenye wanakuja kuingia wanakutana Baali anaabudiwa milimani. Ana madhabahu, wanamjengea madhabahu. Tandiske na Mungu naye walimjengea nini? Madhabahu. Niendelee. Lakini pia wanamtolea dhabihu. Tandiske Mungu naye wanamtolea nini? Dhabihu. Eska hamuyaona kama rite ya hii nafasi inaanza kuwa na impact juu ya imani ya Wayahudi? Ninataka niwaambie kwenye muko kuko na impact ya imani yenu.
Ndiyo.
Ndiyo maana mtakengeuka mbele ya wakati. Mtaangalia nafasi yenye mimi naishi, kama siombe sana ndapungukiwaga hapa. Kama sikeshe sana mwa hii quartier, kama sikeshe sana mwa hii voisinage, ndatokaka mwa hii voisinage sina mtoto Mkristo.
Ndiyo.
Ndatokamo wote ni mamimba, ndatokamo wote ni balevi, ndatokamo wote ni nilitasema Batusi, mtawaza Batusi Banyarwanda. Maana Batusi maana yake bakutukana, bakuchambana. Juu ile nafasi habasemaki ama hata neno la Mungu. Ni nafasi ya vitusi, ni nafasi, ni nafasi, ni nafasi. Ninataka nilete tafsiri ya hili neno lenye mtumishi wa Mungu aliambiaga Israeli kwa mlima wa Karmeli. Anabambia, amueni ninyi leo kama Mungu ndiye Mungu mumtumikie, na kama Baali ndiye Mungu mumtumikie. Inamaanisha nini? Nafasi yenye walikuwa waliingia mu confusion, nafasi iliba confondre. Maana Mungu mwenye balikutana pale bakaanza waona sawa na njoo Mungu, bakaanza ona sawa Baali naye na njoo nani na njoo Mungu. Sababu anabambia Baali njoo anatuzalishaka, na banasema na shi Mungu wetu njoo anatuzalishaka. Baali njoo iko Mungu wa vegetation, iko Mungu wa mwangaza, iko Mungu sijui wa ulinzi, iko Mungu sijui wa ukingo. Na tukienda kumwabudu tunambebea. Sasa bakaanza waza, kumbe iko sasa ni lugha tu ndio inafanya nini? Ni lugha inabadilika, lakini Baali na njoo nani?
Inabadilika. Jehova.
Na njoo Jehova. Sababu Mungu wetu tunamuitaka Bwana, Seigneur. Na Baali naye tafsiri yake ni nani? Ni Bwana. Sasa Bayahudi sasa nakutanana na bale banasema kumbe Mungu na njoo Baali na Baali na njoo Mungu. Nini iliwasaidia kutoka amo confusion? Ni matendo makubwa ya Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nirudie nyuma. Ndiyo maana Yesu alituambia na ishara hizi zitafuatana na waamini.
Amen.
Kuko ishara zenye wapagani banaweza fanya, balozi banaweza fanya, lakini haziwezi kufikiria zetu za imani ya Kikristo.
Ndiyo. Haiwezekani.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu wetu byenye bina Binaondoaka confusion mbele ya watu wa dunia kwamba si tuna Mungu mzima. Ni kufanya mambo yenye wachawi walishindwa, ni kufanya mambo yenye walozi walishindwa, ni kufanya mambo yenye waganga walishindwa, ni kufanya mambo yenye wenye elimu walishindwa.
Ndiyo. Amena. Haleluya. Ndiyo.
Na pale pale imani yetu inaona tuliamini Mungu mzima.
Kabisa.
Haleluya! Na confusion inatoka.
Amina.
Ndiyo maana Elia anawaambia mulete ng'ombe na mie. Ninadhani ile historia mnaiona. Hii ilitaka kuiondoa mo imani ya Wayahudi confusion paraporo na nafasi yenye banaishi, sababu ile nafasi ilibakonfonde.
Ndiyo. Ya.
Sasa iliomba Mungu afanye muujiza pale pale kusudi ile nafasi ipate kukimbizwa, miungu itoke na Mungu mzima aridhi pale, na Mungu aliye hai atawale pale, aishi pale, amiliki pale, na imani ya wana wa Israeli ingie kunini?
Yo. Amena. Atawale. Amina.
Kumstari. Haleluya.
Amen.
Acha niendelee nikuambie. Hii ndiyo maana hata mbele ya Farao, ni somo le niliwafundisha mwezi ya 4 wakati niko nafundisha juu ya uwezo wa Pasaka.
Pasaka.
Musa akapiga fimbo ikageuka nyoka. Wachawi wa Misri wakapiga mafimbo nazo zikageuka nyoka.
Nyoka.
Sasa kama wewe ni mchanga muimani, confusion inaweza ingia. Kama nyoka ya Musa hainge reagir, kulikuwa confusion muimani.
Ndiyo.
Ni kusema watu wangelijua kwamba hawa wote ni wa Mungu.
Ni wa Mungu tu.
Ni kusema wa Musa ni Mungu na wetu Misri naye ni nani? Ni Mungu.
Wote wanafanya ishara
Lakini reaction ya nyoka ya Musa, mkono wa Mungu mambo ilifanya mbele ya Farao, ayo ikaondoa confusion.
kabisa.
Haleluya!
Amen.
Yaani ninataka niseme nini? Nyoka ya Musa ikafumbua kinywa, ikameza zile nyoka zote.
Haleluya.
Sa ilizimeza, maana yake confusion ikatoka, ikaonyesha kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu, lakini Mungu wa Farao siye Mungu, sababu yeye hana nguvu, hana uwezo, lakini anayeletwa na Musa ndiye aliye na uwezo.
Katoka tofauti kawa. Amina. Ndiyo.
Tunatakiwa mahali yenye tuko tufikisha ako Mungu wetu. Haleluya!
Amen.
Tukifika nafasi yenye Mungu haiko, tuhakikishe tumfikishe pale, tuhakikishe tumemfikisha pale, batu bamuone na ishuhudiwe kwamba Mungu wetu iko.
Amina. Tunambeba.
Mungu mwingine mwenye walikuta kule aliitwa Bel. Bel. Bele maana yake Mungu aletaye ulinzi. Balikutana Mungu watatu kule anaitwa nani? Anaitwa Aku. Aku maana yake ni Mungu wa mwezi. Mungu atusaidie nawe pamoja na sisi.
Amen.
Walikuta Mungu wa ine kule anaitwa Nego. Nego maana yake ni Mungu wa vegetation, ni Mungu wa sagesse.
Wa mimea.
Balijua kwamba anaweza kubapa hekima, anaweza kuleta mimea yote na itowe matunda. Sasa hawa vijana sawa waliingia kule, ilikuwa vita.
Ndiyo.
Ilikuwa vita. Mnatakiwa kula chakula kingi cha roho. Mnatakiwa muwe na neno la Mungu kwa wingi wa Kristo. Maana pale kwenye mnakutana mko na vita na imani yenu.
Ndiyo.
Tabia za watu pale zinagombana na imani yenu. Masemi yao inagombana na imani yenu. Maana mnabisikiaga maybe naenda gombana njoo na imani yenu. Maana mnabipokeaga maybe naenda inajisi imani yenu. Maana mnaikala na wao, mnasema na wao, mnarudia juu bale ba mama ba voisine yako, bale ba garçon ba voisin yako, bale ba fille ba voisine yako, bale be mnaishi nabo, wao ni wabaya tu, ni wenye dhambi tu. Nikisema wabaya sisemi bakukua bakukuniga, lakini tabia zao zinainajisi imani yako.
Ndiyo.
Mkishinda nao midi trezere, unarudiaka imani imepunguka.
Shirikiana nao.
Ushirika unabatia kwa inakuleteaka kushuka polepole. Ni kusema Wakristo mtajua nafasi yenye tuko nayo tutaikeshea, nafasi yenye tuko nayo tutaiombea. Sio kwa bure Mungu alimwambia Yoshua, kwenye utakanyaga miguu yako itapamiliki.
Haleluya.
Ninawatangazia miguu yenu ipate mamlaka, ili kwenye mnaingia miungu ya pale isiwe na nguvu juu ya imani yenu.
Amen.
Tabia za pale zisiwe na nguvu juu ya imani yenu, bali mtembee na ile uwezo yenye Mungu alimpa Joshua. Mkipakanyaga tu mnapatawala, mkipakanyaga tu mnapamiliki.
Amen.
Mungu awe pamoja na nyinyi na Mungu awasaidie.
Amen.
Ninataka sasa kusoma mamesaje kidogo ambazo zimeingia, maana muda yetu imeisha. Lakini ilikuwa kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru, ambayo ililetwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert akiwafundisha sehemu ya kwanza juu ya kujilinda, kulinda imani yenu na unajisi.
Amen. Amen.
Na sasa siku ya 4 saa 1:15 Tutakuwa tena kwenye maike hii tukiwaletea sehemu ya pili ya somo hili. Mungu awasaidie mpaka pale tutamaliza hili somo. Tunaanza sasa mafundisho ya